Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwakaribisha ndugu zangu, kaka na dada, katika siku hii ya leo na katika somo lingine ambapo tunakwenda kuendelea kutazama masomo haya ya Biblia ya ukweli wa sasa katika channel hii ya Maranatha. Kwa hiyo popote ulipo unapopata fursa hii, ukiwa ni nyumbani, ukiwa ni kazini, ukiwa ni barabarani, ukiwa ni popote pale ambapo video hii inakukuta, basi nikualike kwamba kwa neema ya Kristo tushirikiane pamoja nami kwa ombi. Ikiwa unaweza kupiga magoti pamoja nami itakuwa ni jambo jema, lakini kama huwezi kupiga magoti kulingana na mazingira uliopo, basi unaweza ukainamisha uso wako ili kusudi tuweze kupata kuomba, ili tualike uwepo wa Roho Mtakatifu uweze kuwa pamoja nasi katika masomo haya. Kama nilivyokwisha kusema masomo yaliyopita kwamba masomo haya ndugu zangu, sio masomo ambayo ya hivi hivi tu, bali ni masomo ambayo yanaamua uzima au mauti katika maisha yetu. Kwa hiyo uzima ikiwa pale tutasikiliza kwa umakini maneno haya, maana tunaambiwa maneno haya ni uzima, ni roho tena ni uzima. Ikiwa tutasikiliza na tutayazingatia katika maisha yetu, basi yatakuwa ni uzima. Lakini mauti ikiwa tutapuuzia neno hili la Kristo, sio kwa sababu nimelinena mimi, hapana, bali ni kwa sababu ni neno la Mungu. Ikiwa tutapuuzia neno la Mungu, basi hapo tutakuwa tukitafuta umauti. Kwa hiyo hebu tupate kuomba, tualike uwepo wa Kristo uweze kuwa pamoja nasi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Asante kwa neema yako Baba kutupatia fursa ya kuzungumza pamoja maneno haya ya uzima. Popote pale ambapo ndugu anapata kusikiliza, ikiwa ni asubuhi kama hivi, ikiwa ni mchana, ikiwa ni jioni, Baba wa mbinguni, tunakusihi ukatuguse kwa neema yako na ukazidi kutusogeza karibu na wewe. Roho wako Mtakatifu akanene ndani yetu na kulainisha mioyo yetu na kuivunjavunja na kupondaponda kila aina ya kiburi na ubinafsi, ili kusudi mioyo yetu iweze kuwa udongo mzuri ambapo neno lako kama mbegu litapata kumea vizuri katika udongo mzuri. Hivyo tunakualika uwe nasi mwanzo mpaka mwisho kupitia jina la Yesu Kristo. Amina. Amen. Ndugu zangu, kama tulivyokwisha kujifunza masomo yaliyopita, tuliangazia nuru kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yamefunuliwa katika maandiko matakatifu. Na hayo matukio yanapotokea kwenye huu ulimwengu wetu siku hizi tunazoziishi, basi yanatudhihirishia ni mahali gani tulipo. Kimsingi kwa sasa hivi Mungu anatumia matukio kutudhihirishia wapi tulipo katika kalenda ya unabii. Kimsingi hatuna muda maalum kuweza kuelewa kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ya pili, kujua kabisa muda maalum wa kujua kuanzia siku na mwezi na mwaka kabisa, hiyo nuru kwa sasa haipo. Lakini pia hatuwezi kujua uhalisia kuhusiana na amri ya Jumapili, tukasema kwamba amri ya Jumapili itatangazwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Huo unabii pia haupo. Lakini kimsingi tunaposoma katika kitabu kile cha Pambano Kuu, unaposoma kitabu cha Pambano Kuu kinatuelezea sasa ni nini ambacho kinaweza kikawa tumaini kwa watu wa Mungu katika nyakati hizi. Watu wa Mungu sasa kama tujui hilo swala, jibu swali la msingi ni hili kwamba itakuwaje sasa, tutawezaje kujua tuko wapi katika kalenda ya unabii? Unaposoma Pambano Kuu ukurasa wa 370, Pambano Kuu ukurasa wa 370, hii Pambano Kuu ni ya Kiingereza ukurasa huu, lakini ya Kiswahili ni ukurasa wa 310, Pambano Kuu ukurasa wa 310. Naomba nisome kama ilivyoandikwa hapa. Nabii anasema kauli moja ya Mwokozi ni lazima isifanywe kupotosha kauli yake nyingine. Hapa ni pa msingi sana. Kwa hiyo unaweza ukasoma kauli moja ya Mwokozi na ukaondoka na wazo hilo, alafu kauli hiyo ikakufanya upotoshe kauli yake nyingine. Lakini maandiko yanasema kauli moja ya Mwokozi ni lazima isifanywe kupotosha kauli yake nyingine. Hii ana maana gani? Ana maana hii ya kusema kwamba ingawa hakuna mtu ajuaye siku wala saa ya kuja kwake. Kwa hiyo hapa maandiko yako wazi, na maandiko haya ni nabii anaandika yakituambia mpaka mwisho wa wakati kwamba ingawa hakuna mtu ajuaye siku wala saa ya kuja kwake. Sasa unaweza ukasema mtumishi amesema tujui siku wala saa, basi tutulie tu. Nyie vipi, mbona mnafundisha kuhusu muda? Hapana, njoo sikiliza hapa chini anaposema. Anasema ingawa hatujui siku wala saa ya kuja kwake, tunaelekezwa na kutakiwa kujua wakati inapokaribia.
Tena hili fungu akizungumzia hii nukuu, anarejea katika fungu la Mathayo 24 anaposema tunapaswa kujua inapokaribia hata mlangoni. Unajua mtu akikwambia nitakuja kwako mwezi wa saba au anasema nitakuja kwako msimu wa mavuno. Sasa msimu wa mavuno huenda unaanzia baba mwezi wa tano, wa sita, wa saba. Ila tu amekwambia kwamba nitakuja kukutembelea nyumbani kwako katika msimu wa nini? Msimu wa mavuno. Sasa msimu wa mavuno kwa kuwa ni mpana, unaweza usijue sasa katika msimu wa mavuno ni mwezi gani. Ila akakwambia kuna dalili na kupatia na kuwapatia dalili kwamba utakapoona anza kuona ndege fulani wanaruka kwa makundi. Aha, wao ndege wanaporuka kwa namna hiyo. Alafu ukasikia kuna ndege mwingine wanalia sauti za juu sana. Okay, akakupa dalili mbalimbali, alafu akakwambia sasa kwa utakapoona hivyo vitu ujue nipo karibu hata mlangoni. Kwa hiyo wewe cha kwanza utaanza kutazama msimu wa mavuno, jambo la kwanza. Jambo la pili, utaanza kutazama dalili na ishara za ndege. Ndege wakiruka utasikia pia ndege wengine wanalia. Ukishajua hivyo, basi unajua kwamba sasa kama nilikuwa nataka niandae chakula, inapaswa niandae mapema, kwa sababu yule mgeni amekaribia kuja. Kwa hiyo Kristo anatuambia ingawa hatujui siku wala saa kuja kwake, ila tunaelekezwa na kutakiwa kujua wakati inapokaribia. Anaendelea tena, tunafundishwa kwamba kutozingatia onyo lake na kukataa ama kudharau kujua wakati wa kuja kwake itakuwa ni hatari, kama vile wale walioishi katika siku za Nuhu ambao hawakujua wakati gharika ilipokuja. Kwa hiyo ukienda katika wakati wa Nuhu, kuna kundi ambalo lilikuwa halijui wakati wa kuja kwa gharika, na hao watu kimsingi walipotea, walipoteza maisha yao. Ila mtumishi wa Mungu Nuhu aliweza kujua uhusiano gani wa kuhubiri ujumbe pamoja na wakati anaoishi na matukio, na Mungu pia aliweza kuweka matukio kwa nyakati zile. Unajua mpendwa, Mungu aliruhusu wanyama waingie katika safina. Wanyama waingie, wanaingia wawili wawili, mara sijui saba saba, wanaingia, ndege wanaruka. Maandiko yanasema kwamba kukaonekana anga limepata giza kwa muda kwa sababu ya wale ndege wengi walikuwa wanaruka kuingia kwenye safina. Sasa hiyo Nuhu japokuwa alikuwa hajui ni siku gani yeye aingie katika safina, alikuwa hajui ni siku gani na saa gani ya kuingia katika safina, ila maandiko yako wazi kwamba Nuhu alitambua ule mwaka ambapo gharika ingekuja, ila kujua siku gani sasa na tarehe gani ambapo Nuhu ilipaswa aingie. Na ndio maana maandiko anasema Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe sasa katika safina, na akamwambia humo ndani atakaa kwa muda siku ngapi? Siku 7. Sasa mimi nikapata wazo kwamba ikiwa Nuhu aliona wanyama wanaoingia na wale watu waliona wanyama wanaoingia, kwa akili ya kawaida ni kwamba unapaswa kujiuliza hawa wanyama wanaingia, aha, wanapoingia kwenye safina ni lazima kwamba humo ndani wakae kwa muda fulani. Tafsiri yake hauwezi ukawa umebakia mwaka mmoja, kwa sababu je, Nuhu anaweza akaandaa chakula cha kulisha hawa wanyama ndani ya safina kwa mwaka mmoja au miaka miwili? Kama wanaingia sasa, wakati ndio sasa. Wakati ndio sasa. Mungu asingeruhusu aanze kuingia kwenye safina kama wakati sio sasa. Sikiliza ndugu yangu, hata sasa Mungu ameruhusu ukweli huu uhubiriwe, na unashangaa kuna watu wengi ambao hata ukutarajia wanaingia kwenye message, wanaingia kwenye ukweli, wanaingia kwenye ujumbe na wanapambana kwa neema ya Kristo kuandaa safina. Sasa Mungu wa mbinguni anaona kwamba huo ni wakati wa watu kuandaa safina. Kama usingekuwa wakati wa kuandaa safina, kimsingi Mungu asingekubali, asingeruhusu kuwekeza kwa namna hiyo maandalizi ya safina, na kama muda bado. Nikuulize swali ndugu yangu, hii vuguvugu lote ambayo tunaliona sasa la kutangaza kuhusiana na marejeo ya Kristo mara ya pili limetoka wapi? Limetoka kwa Mungu au limetoka kwa Shetani? Na kama limetoka kwa Shetani, swala la pili ni hili: ni nani basi ambaye anatangaza kuhusiana na marejeo ya Kristo ya mara ya pili? Je, ni mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato ndio anatangaza marejeo ya Kristo mara ya pili? Jibu ni hapana. Na kama ni hapana, ni nani basi ambao Mungu anamtumia kutangaza ujumbe huu wa marejeo ya Kristo mara ya pili? Ndugu zangu, lazima tuwe makini sana huu kweli, kwa sababu maandiko yanasema wazi. Hebu nisome kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho. Katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho nitasoma mahali ambapo tunaambiwa kuhusiana na wito wetu, wito kama wajumbe wa Mungu wa nyakati hizi za mwisho. Hebu tuone katika ile sura inayosema maisha ya kiibada ya masalio.
Maisha ya kiibada ya masalio. Maandiko yanasema katika paragrafu ile ya kwanza kabisa pale sura ya 5, maandiko yanasema hivi: katika zama hizi kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili katika mawingu ya mbinguni. Na ndugu zangu, niwaambie tu ukweli, ujumbe wa marejeo ya Kristo ya mara ya pili huu ulikuwa ni ujumbe wa tumaini katika vizazi vyote. Hata mtumishi wa Mungu anaitwa Enoch alitazama hivyo na alitazamishwa kuhusiana na marejeo ya Kristo ya mara ya pili, na kwa shauku ya juu sana alitangaza ujumbe huo wa marejeo ya Kristo ya mara ya pili. Na ndio ujumbe ambao kila kizazi Mungu amekuwa akiusisitiza kwa watu wake, na kila watu katika kila kizazi wanapotafakarishwa wazo hilo, kimsingi mioyo yao haibaki vile vile, kimsingi shauku zao zinakuwa ni za juu, na kimsingi maisha yao yote yanabadilishwa na ujumbe wa marejeo ya Kristo wa mara ya pili. Sasa ikiwa sisi tunaishi katika wakati huu mwaka 2026, mioyo yetu ikiwa haijaguswa na utangazaji wa ujumbe wa marejeo ya Kristo mara ya pili, tumuombe sana Mungu atusaidie. Tumuombe sana Mungu atuamshe, kwa sababu huu ni ujumbe wa tumaini katika vizazi vyote, na sisi ni kizazi cha mwisho ambapo tungepaswa kuhubiri huu ujumbe kwa nguvu kubwa sana kuliko vizazi vingine vyote. Hebu sikiza hapa anavyosema. Anasema katika zama hizi kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili katika mawingu ya mbinguni, kazi kama ile aliyoifanya Yohana Mbatizaji inapaswa kufanyika. Sasa swali la msingi ni hili, Yohana Mbatizaji alifanya kazi gani? Yohana Mbatizaji alifanya kazi ya kutangaza marejeo ya Kristo ya mara ya kwanza. Wewe na mimi tumeitwa kutangaza marejeo ya Kristo ya mara ya pili. Sikia hapa nabii kile ambacho anasema kwamba Mungu anawaita watu ambao watawaandaa watu wengine kusimama katika siku ile kuu ya Bwana. Maana yake nini? Maana yake kwamba Mungu anaita watu kama alivyoita mitume. Mungu anaita watu ambao ni walimu. Mungu anaita watu ambao watakao ni viongozi, ili hao watu waongoze wengine, wawasaidie wengine kufahamu nuru ambayo Mungu amewapatia. Kwa hiyo kumbe kuna awamu na katika uitwaji, kuna awamu katika uitwaji. Kuna mwingine ameitwa sasa, kuna mwingine ataitwa kesho, kuna mwingine ameitwa miaka 5 iliyopita, kuna mwingine ameitwa miaka 10 iliyopita. Maandiko yanasema Mungu anawaita watu ambao watawaandaa watu wengine kusimama. Lakini hawa ambao Mungu anawaita kuwaandaa wengine, hata wao wanakuwa katika maandalizi ya kusimama. Anasema ili kuweza kutoa ujumbe kama ule alioutoa Yohana, lazima tuwe na hali lazima tuwe na hali ya uzoefu wa kiroho kama wake. Unasikia sasa Yohana nini kilimpatia niseme nguvu ya kiroho? Ni ule ujumbe. Ule ujumbe ulimbadilisha maisha yake. Mahali pa kuishi Yohana alibadilishwa. Alitakiwa akalelewa maisha ya mashambani. Chakula kilibadilika, elimu ilibadilika, mavazi yalibadilika, kila kitu katika Yohana Mbatizaji kilibadilika ili kusudi Yohana aweze kutoa ule ujumbe. Sasa leo nikuulize swali ndugu yangu unayenisikiliza hapa, Mwadventista Msabato mwenzangu, msafiri wa kwenda mbinguni, nikuulize swali. Huu ujumbe tunausikia katika makanisa ya Waadventista wa Sabato? Jibu nalo hapana. Kama hapana, sasa swali ni hili, ni nani basi wanaotangaza ujumbe huu wa marejeo ya Kristo mara ya pili? Kwa sababu maandiko yanasema kama vile Mungu alivyomwita Yohana Mbatizaji kutangaza ujumbe wa marejeo ya Kristo mara ya kwanza, ndivyo ambavyo wameitwa watu leo kutangaza ujumbe huu. Sasa je, watu wanawaandaa watu kufanya kazi ile kama ambayo Yohana aliifanya? Swali la msingi ni hili, swali ni hili kwamba ni nani sasa hawa ambao wanatangaza huu ujumbe wa marejeo ya Kristo ya mara ya pili kama ambavyo Mungu alimwita Yohana Mbatizaji? Kwa sababu Mungu alitazama, aliona mfumo wa kanisa la Wayahudi kama vile ambavyo leo anatazama na kuona mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na akaona vile ambavyo shetani amepambana kwa muda mwingi sana kuiba ujumbe. Hebu tusome nukuu hii ya kitabu cha Selected Message. Naomba tufike kitabu cha Selected Message tujionee sisi wenyewe vile ambavyo nabii anasema hapa katika kitabu hiki cha Selected Message. Naomba nisome hapa ambapo nabii anatuambia wazi kuhusiana na harakati za shetani za kuiba ujumbe. Naomba ni search kwa haraka sana hapa Selected Message ukurasa 125 24.
Tuone kile ambacho shetani amefanya kwa muda mrefu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kimsingi ni kanisa ambalo Mungu angetamani kulitumia, angetamani kutumia viongozi tena wenye mvuto mkubwa kabisa kwa lengo la kutangaza marejeo ya Kristo ya mara ya pili. Lakini nini kimeingia kati? Shetani amevamia. Shetani amepambana kwa muda mwingi sana kuiba nguvu ya ujumbe ili kusudi watu wa Mungu wasiandaliwe kusimama. Wacha tusome hii kwa haraka sana hapa, na kama tunavyoweza kuona hapo, na huu ni ulikuwa ni udhihirisho wa kwamba hata ujumbe wenyewe ulibadilishwa pale ambapo logo ya kanisa ilibadilishwa mwaka 1995. Hii inadhihirisha wazi kwamba hata ujumbe wenyewe ulibadilishwa. Maana logo inaweza isiyo issue sana logo kama logo picha, lakini logo inabeba kile ambacho kiko ndani, yani nyuma kuna nini. Haya, hebu tusome hii nukuu hapa. 1SM kurasa 124 inasema hivi: tupo katika siku kuu ya upatanisho. Tupo katika siku kuu ya upatanisho ambapo dhambi zetu kwa njia ya kuungama na kutubu zinapaswa kwenda kutangulia hukumu. Mungu sasa hakubali ushuhuda usio na roho wake kutoka kwa watumishi wake. Ushuhuda kama huo hautakuwa ukweli wa sasa. Hautakuwa ukweli wa sasa. Anaendelea, ujumbe wa wakati huu unapaswa kuwa chakula kwa wakati wake kulilisha kanisa la Mungu. Kwa hiyo kumbe ujumbe wa wakati huu unapaswa kuwa ni chakula kwa wakati wake kwa lengo la kulilisha kanisa la Mungu. Hebu ngoja tuendelee mbele kidogo. Mambo ya ajabu. Anasema hivi, lakini shetani amekuwa akitafuta hatua kwa hatua kuiba nguvu ya ujumbe. Kuiba nguvu ya ujumbe ili watu wasiandaliwe kusimama katika siku ya Bwana. Kumbe shetani ni mwizi, ameiba nguvu ya nini? Ya ujumbe. Kwa lengo gani? La kufanya watu wa Mungu wasiandaliwe kusimama katika ile siku kuu. Sasa hapa tunaposoma katika kitabu hiki cha Matukio ya Siku za Mwisho, katika ile sura ya 5 inaposema kwamba katika zama hizi kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili katika mawingu ya mbinguni, kazi kama ile aliyofanya Yohana Mbatizaji inapaswa kufanyika. Anasema Mungu anawaita watu ambao watawaandaa watu wengine kusimama katika siku ile kuu ya Bwana. Hapa Mungu anasema anaita watu watakaoandaa watu wengine kusimama, lakini pia maandiko yanasema shetani anaiba nguvu ya ujumbe ili watu wasiandaliwe kusimama. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano kukawa na watumishi, ni kweli, lakini hawa watumishi wameibiwa nguvu ya ujumbe. Sasa hapa shetani amepambana na kanisa, amepambana na mfumo wa kanisa kuiba ujumbe taratibu taratibu taratibu, hadi sasa unakuta ndani ya kanisa kuna njaa ya neno, na Mungu anasema kuna njaa kubwa sana katika Israeli. Na muda sio mrefu ndugu zangu, kama kile ambacho kilitokea wakati ule wa Eliya Mtishbi ndicho ambacho kinaenda kutokea hivi karibuni wakati wa mvua ya masika itakapomwagwa kwa watu wa Mungu ambao watakao kuwa wamejiandaa. Maandiko yako wazi kabisa kwamba ule wakati ambapo Eliya alienda kwa mwanamke yule mjane kule Sarepta, alipokaa miaka 3.5, tunaambiwa kulikuwa na njaa katika Israeli, lakini mahali ambapo Eliya alienda hakukuwa na njaa. Ndugu zangu, ujumbe huu tunaojifunza, tunajifunza ujumbe wa malaika watatu, na huu ni mwaka 2020 na ngapi? 26. Nikwambie tu kwamba hatujui ni lini ambapo amri ya Jumapili itatangazwa. Ikiwa sasa amri ya Jumapili itatangazwa, Mungu atafungua kitu kimoja kinachoitwa mvua ya masika. Hii mvua ya masika itawahusu tu wale ambao wapo kazini. Mvua inanyesha mahali ambapo panahitajika kupandwa mbegu. Kwa hiyo hii mvua masika itahusu wale waliopo kazini, na watakapopata mvua masika kwa neema ya Kristo, naomba kwa neema ya Mungu tuwe miongoni mwa watu ambao watapokea mvua ya masika, sio kwa nguvu zetu, bali kwa neema ya Kristo, ila tuna sehemu ya kufanya kama watu wa Mungu. Kwa hiyo watu watapata mvua ya masika. Watakapopata mvua ya masika, hii mvua ya masika ina kazi moja tu ya kufanya kitu kinachoitwa kilio kikuu. Kilio kikuu cha wa malaika yule wangapi? Malaika yule watatu. Na hiki kilio kikuu kimsingi hakiendi kwa husu watu ambao wanaitwa SDA, Seventh Day Adventist people, hawatahusika na kilio kikuu kwa sababu wao hawatafikiwa tena, wakati ambapo Mungu anahitaji kuwafikia watu hawa ambao ni SDA ni sasa. Lakini baada tu ya kutangazwa kwa sheria Jumapili, mlango utakuwa umefungwa wa kundi hili kupokea ujumbe.
Na hivyo kutakuwa na njaa, njaa itazidi, sio kutakuwa na njaa, njaa itazidi kuongezeka katika watu hawa, katika kundi hili ndugu zangu. Ikiwa wewe na mimi ambao ni Wasabato na hatutasikia ujumbe sasa, hatutafanya matengenezo sasa, hatutarekebisha tabia zetu, hatutakubali kuchongwa na manabii. Kama tunakataa kuchongwa na manabii sasa, muda utakuwa haupo tena kwa ajili ya kuchongwa. Na ndio maana kipindi kile Elia anahubiri ule ujumbe, kipindi Elia anaenda kwa mjane wa Sarepta miaka 3.5, maandiko yanasema kulikuwa na njaa katika Israeli, bali chakula kilikuwa kwa yule mjane wa Sarepta, alikula na kunywa pamoja na mtumishi wa Mungu Elia kwa muda wa miaka 3.5. Katikati ya njaa Mungu alifanya muujiza. Na hivyo basi katikati ya njaa ya neno hivi karibuni Mungu atafanya muujiza kwa mataifa ambao hawajawahi kusikia ujumbe kabisa tangu kuzaliwa. Huenda hawajawahi kusikia ujumbe huu wa Sabato, hawajawahi kusikia ujumbe wa malaika watatu. Mungu atakubali, ataruhusu waweze kupata fursa ya kusikia ujumbe ukihubiriwa katika masikio yao. Kwa mara ya kwanza watajiunga na kundi ambalo Mungu atalitumia kwa ajili ya kuandaa watu wengine kusimama. Hivyo ndugu zangu, tujitahidi kwa neema ya Kristo ili tuweze kuwa miongoni mwa lile kundi ambalo Mungu anataka kulitumia. Hivyo anasema kama tunataka kuwa kama Yohana Mbatizaji, basi lazima hali kama Yohana aliyokuwa nayo ile ya kiroho, nasi pia tuweze kuwa nayo. Lakini ile hali ya kiroho ambayo Yohana alikuwa nayo ilikuwa ni matokeo ya maisha ya Yohana Mbatizaji. Matokeo ya maisha ya Yohana Mbatizaji ina maana kuanzia katika kula, katika kunywa, katika kuvaa. Unajua natamani kwa neema ya Kristo tuweze hata tupate vipindi vya kujifunza kuhusiana na masomo haya ya afya. Masomo ya tunakula vipi, tunakunywa vipi. Unajua kuna watu hawajui hata kula na kunywa. Kuna watu wanakula hapo hapo na wanakunywa kwa muda mmoja, sio mapenzi ya Mungu. Kuna mtu hana ratiba maalum ya kula, yeye kila mara anapoona chakula tayari njaa. Ni kweli umefanya matengenezo ya chakula, kwani matengenezo ya chakula ni kuacha tu nyama, kuacha samaki, kuacha dagaa, kuacha maziwa, kuacha soda? Hapana. Sawa, umeacha mayai, samaki, nini, vyote umeviacha sawa. Lakini sasa huo mkate wa brown unakulaje sasa? Unaona kuna mwingine anakula mkate wa brown hadi unapoishia. Yaani kwamba yeye anakula anahakikisha hadi chakula kimefanyaje, kimeisha. Hao nao kuna watu wanakula namna hiyo. Huenda na wewe unakula hivyo, sio mapenzi ya Mungu hayo. Huenda wewe kila mara wewe ni kula tu. Kila unapojisikia njaa unakula. Kila unapojisikia njaa unakula. Ndugu zangu, shetani anapambana sana na kitu kinachoitwa uchu wa chakula. Shetani anapambana sana na kitu kinachoitwa uchu wa chakula. Ataacha uamini vile unavyotaka, ataacha uamini vile unavyotaka, lakini katika kipengele hiki cha uchu wa chakula ataangusha mamia, ataangusha maelfu ya watu. Hebu naomba nisome hii nukuu hapa, tuisikize wote kwa makini. Ni hatari sana ndugu zangu. Hebu naomba nisome hii nukuu hapa. Kitabu hiki cha Testimony to Ministers, Shuhuda kwa Watendakazi wa Injili, tunasoma katika ukurasa wa 473. Katika huu ukurasa wa 473, hii Testimony to Ministers ni sura inaitwa Mitego ya Shetani. Katika hii sura natamani tusome ukurasa huu 473 katika ile paragraph ya pili. Sikia hapa mjumbe wa Mungu kile ambacho anasema. Na hii ni sura ambayo shetani, nabii alionyesha kikao cha shetani. Alionyesha jinsi ambavyo shetani amejipanga na malaika zake kwa lengo la kuangusha Waadventista wa Sabato ambao wanadai kuamini ujumbe wa marejeo ya Kristo ya mara ya pili. Kwa hiyo hapa juu kwa muda wako unaweza ukasoma kuna mbinu mbalimbali ambazo adui alikuwa ameziweka hapo, nyingi sana ziko mbinu nyingi sana katika sura hii ya inayosema mitego ya shetani. Kwa hiyo hapa naenda kusoma kipengele ambapo baada ya kuweka mbinu mbalimbali kali, sasa chini kidogo adui akasema hivi: lakini kabla ya kuendelea na hatua hizi kali, kumbe kuna hatua ambazo shetani mwenyewe anaona ni hatua kali. Kwa Kiingereza ameandika kwamba but before proceeding to these extreme measures. Anasema hivi, kabla ya kuendelea na hatua hizi kali, ni lazima tutumie hekima na werevu wetu wote kuwadanganya na kuwatega wale wanaoiheshimu Sabato ya kweli. Kwa kumbe shetani amejipanga na werevu wake wote na hekima yake yote anavyojua yeye, kwa lengo tu la kuangusha Waadventista wa Sabato. Alafu anaendelea anasema hivi, tunaweza kuwatenga wengi kutoka kwa Kristo kwa mambo ya kidunia, mkato, tamaa, mkato na kiburi. Unasikia hapo? Kumbe kukiwa na mambo ya kidunia, kukiwa na tamaa, kukiwa na kiburi, mambo haya yanaweza yakafanya watu wa Mungu watengwe mbali na Kristo. Alafu anaendelea nabii anasema, tunaweza, anasema wanaweza hawa watu wa Mungu hawa Wanaweza kujiona wako salama kwa sababu wanaamini ukweli mkato. Kwa hiyo kumbe watu wanaweza kaona kwamba sasa tuko salama kwa kuwa tunaamini ukweli, tunaamini marejeo ya Kristo mara ya ngapi? Ya pili. Hapa nazungumza na kundi la watu ambao tunaamini kwamba Kristo anakuja mara ya pili. Tunaamini kabisa kwa mioyo yetu kabisa kwamba huu ndio ukweli wa sasa. Hili ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni kundi tu mtu ambaye anasikiliza ukweli wa sasa, anakosoa, anapinga. Kisa tu anadanganywa na wachungaji kwamba usisikilize hao watu, wanapotosha hao watu. Hebu tuone hapa mbele kidogo. Maandiko anasema kwa kundi la Waadventista wa Sabato ambao wanaamini ukweli wa sasa, anasema wanaweza wakajiona kwa wako salama kwa sababu wanaamini ukweli mkato, lakini kuendekeza kwa uchu wa chakula, kuendekeza kwa uchu wa chakula au tamaa ya nguvu za chini. Unajua ni nini hicho hapo? Anasema kuendekeza uchu wa chakula au tamaa za nguvu za chini ambazo zitachanganya hukumu na kuharibu upembuzi wa mambo, zitasababisha kuanguka kwao. Mambo mangapi? Mambo mawili. Amesema nini kwa Kiingereza? Anazungumza nini? Anasema appetite pamoja na lower passions zinapelekea nini? Zinapelekea confusion au zina confuse judgment, lakini pia zina destroy discrimination, ambayo hiyo itasababisha nini? Anguko. Kwa hiyo uchu wa chakula pamoja na nguvu za chini. Nguvu za chini ni kama nini? Nguvu za chini hii tunazungumzia tendo la ndoa. Naomba niseme tu moja kwa moja hapo. Inazungumzia swala hilo linahusu tendo la ndoa. Unaweza ukasema, mimi nimekwisha oa ndugu yangu, sipatwi na uzinzi. Ni kweli upatwi na uzinzi, ila vipi katika familia yako? Tendo hili la ndoa linahusika vipi katika familia yako? Je, unaweza ukasema kama ni mfano tu wa chakula kwamba ni kweli nimeacha kutumia nyama, ni kweli nimeacha kutumia maziwa, dagaa na samaki, ni sawa. Unatumia sasa mkate wa nini? Wa brown, unautumiaje? Ni kweli nimeacha kutumia, nimeacha uzinzi, ni kweli nimeacha uzinzi. Nimeoa mke mmoja, unamtumiaje huyo? Kwa hiyo matumizi ya mke halali kabisa yanaweza kukufanya ukashindwa kuwa na judgment, ukashindwa kuwa na maamuzi. Na maamuzi haya ndugu zangu ni maamuzi ambayo tunafanya kila siku katika maisha. Kila siku katika maisha, vile ambavyo unafanya maamuzi, kuna mtu anasema, huyu anafanya mambo kama mtoto mdogo. Ni mtumishi wa Mungu lakini anafanya mambo kama mtoto mdogo. Kumbe tayari ameshachanganywa katika nini? Katika uchu wa chakula pamoja na nguvu za chini. Ameshaendekeza muda mrefu kiasi kwamba hana maamuzi ya kufanya. Lakini mwisho wa siku kuna uamuzi mmoja ambao watu wanapaswa kufanya, na uamuzi huo utaamua uzima ama mauti. Huo uamuzi ni pale ambapo dunia itapitisha nini jamani? Sheria ya Jumapili. Itakapotangazwa sheria ya Jumapili, hii sheria ya Jumapili itawaita watu kwenda katika uamuzi wa mwisho. Sasa ikiwa huyu mtu amejichanganya kila siku katika nguvu za chini pamoja na uchu wa chakula, kimsingi hataweza kufanya uamuzi wa mwisho, haitawezekana. Ndicho Mungu anachokizungumza hapa. Ndio maana nikasema tunakula vipi, tunakunywa vipi? Maandiko yanasema ili tuwe na hali ya kiroho kama Yohana Mbatizaji, lazima tuwe na kiasi. Kiasi katika mambo yote, kiasi katika chakula, kiasi katika nguvu za chini. Lazima tuwe na kiasi, lazima tuwe na kitu kinachoitwa self control, tuweze kujizuia. Na ndio maana gari inapotengenezwa, gari, pikipiki, baiskeli, niseme hapa kwa mfano wa gari, gari na sehemu ya moto, lakini pia na sehemu ya breki. Vipi kama umenunua gari unaambiwa bana, ndugu yangu, hili ni gari bana, umeliona ndugu yangu, ni Nissan Patrol iko vizuri, sawa kabisa. Shilingi ngapi? Milioni 50. Nashukuru. Lakini hii gari ndugu yangu haina breki. Hii gari haina nini? Haina breki. Unasemaje? Itaniua. Aha, kumbe unahitaji nini? Unahitaji breki, unahitaji kitu cha kuweka control, cha kuzuia. Jamani, cha kuzuia. Na vipi kama ukanunua gari ukaambiwa hii gari ndugu yangu, hii gari ina breki tu, haina sehemu ya moto, hutaenda popote. Kwa hiyo kiasi kama unajizuia katika kiasi ukavuka mipaka, wewe ndio ni sawa na gari ambayo yenyewe ina breki tu, haina moto. Na kama huna kiasi, hiyo ni gari ambayo ina sehemu ya kukanyaga tu moto, mafuta unaita kukanyaga mafuta bila kuwa na breki. Kwa hiyo lazima tukanyage Mafuta, lakini pia na breki. Kwa hiyo tunakula, ni kweli unakula vizuri chakula, lakini unatakiwa kuwa na kiasi mpendwa. Ni kweli Mungu amekubariki kukupatia familia, amekupatia mke. Sawa, unamtumia mke, lakini pia unakuwa na kiasi. Hapo itakusaidia kuwa na maamuzi sahihi, utakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi kila siku katika maisha yako, lakini pia itakusaidia kufanya uamuzi wa mwisho pale dunia itakapotangaza sheria ya Jumapili. Bwana tusaidie tuandae. Anasema hapa kazi ile ile lazima ifanyike ndani yetu, lazima tumtazame Mungu, na katika kumtazama yeye tunapoteza hali ya kujipenda nafsi. Nirudi sasa hapa niseme hivi, kazi hii sasa amekabidhiwa nani? Kama vile wakati wa zamani Mungu kazi ya kutoa kwa mfumo wa kanisa la Wayahudi. Kwa nini hakufanya hivyo? Ni kwa sababu alipotazama aliona hakuna hata mmoja ambaye angeweza, sio hakuna hata mmoja, kundi kubwa la watu walikuwa hawako tayari. Ni wachache sana walikuwa wako tayari. Miongoni mwao kuna mtu anaitwa Zakaria. Zakaria alitamani sana kuona nuru ya Mungu, alitamani kuona utukufu wa Mungu, na Mungu akambariki kwa kumpatia kijana ambaye huyu kijana anaitwa Yohana Mbatizaji. Hebu tusome baadhi tu ya mafungu kadhaa kuhusiana na kile ambacho Mungu alituandikia katika ile kanisa la zamani la Wayahudi. Na maandiko yanasema historia itaenda kujirudia tena. Walimkataa Kristo. Yaani ni ajabu sana. Yohana mwenyewe amemkataa, na ndio maana hata walipomwambia unafanya kazi kwa mamlaka ya nani, Yesu akamwambia na mimi niwaulize, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Wakajiuliza, tukisema ulitoka kwa Mungu atatuambia mbona mlikataa? Unasikia eh? Kumbe ujumbe ulikataliwa. Lakini wakasema, na tukisema unatoka kwa wanadamu, hapa tutapigwa mawe, kwa sababu kuna watu wanaomwamini Yohana Mbatizaji kama nabii, lakini uongozi ulikataa, na historia iko vile vile. Kuna wengi wanaogopa leo hii kutangaza ujumbe wa marejeo ya Kristo ya mara ya pili, eti kwa sababu wataonekana ni wamechanganyikiwa, na wengi wanaotangaza ujumbe wanaonekana ni vichaa, yani wanaonekana kama ni wajinga wajinga, kama wamevuta tu bangi. Ndugu zangu, hatujavuta bangi hapa na wala hatujalewa kwa mvinyo wowote hapa. Kiukweli kabisa, mimi sijavuta bangi na wala sijalewa kwa mvinyo wowote. Na kwa namna hiyo basi wanaonekana kama wamechanganyikiwa. Nakumbuka hata mimi mwenyewe ndugu zangu niliitiwa mwanasaikolojia, wakasema huyu jamaa amechanganyikiwa akili, hebu tumfanyie counseling. Wakanitia mwanasaikolojia fulani anisaidie, lakini mimi nikajiuliza, mimi unajua kuna wakati unaweza hata ukajioji, au nimechanganyikiwa kweli au ni wala au ndio nimechanganyikiwa, kwa sababu unashangaa jamii nzima haikuelewi kile ambacho unafanya, jamii nzima haielewi kile ambacho unakihubiri. Lakini ndugu zangu niwaambie, ikiwa unaonekana umechanganyikiwa, ikiwa unaonekana una wazimu, ikiwa unaonekana una matatizo ya kiakili katika jamii unayoishi, ni ukweli hivyo. Hata mwalimu wetu alipitia hayo. Naomba nisome kuhusiana na kile ambacho aliambiwa Kristo Mwokozi wako wewe na Mwokozi wangu mimi alipokuwa hapa duniani akitangaza ujumbe. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mathayo, cha Yohana sura ya 10, nitasoma ule mstari wa 19. Baada ya Yesu kufundisha ujumbe hapa mzito sana, katika mstari wa 19 maandiko yanasema hivi: kukaingia tena matengano kati ya Wayahudi kwa ajili ya maneno hayo. Sikia mstari wa 20. Sikiliza jamani, sikiliza hapa. Anasema hivi, wengi wao wakasema ana pepo huyu. Wakasema ni Yesu ana pepo. Yaani Yesu muumbaji ana pepo. Sikia. Tena ana wazimu, mbona mnamsikiliza? Huyu mtu ana pepo, lakini sio pepo tu, ana wazimu, lakini mbona mnamsikiliza? Jamani ndugu zangu, hiki kitu ambacho tumekiona hapa sio hiki hiki ambacho kinajirudia sasa. Ni barua ngapi ambazo zimeandikwa na wachungaji wakubwa kabisa wa maconference, wachungaji wakubwa kabisa wa union, kuwakataza watu wasisikilize ukweli unaohubiriwa sasa. Wanasema hao watu ni waasi, watawadanganya, watawapotosha. Ni barua ngapi zimeandikwa? Je, haturudii katika historia? Na mimi najiuliza sasa, kama wanakataza watu wasisikilize huu ujumbe, ambao huu ujumbe ni ujumbe wa marejeo ya Kristo mara ngapi? Ya mara ya pili. Labda niseme hivi, kama hawa wachungaji wangekuwa na roho wa Mungu, wangekuwa na hofu ya Mungu, wangekuwa na akili ambazo ni timamu kabisa, niseme tu ukweli, wangekuwa na akili ambazo ni timamu, wangeweza kusema oh, hao watu wanafanya kazi ambayo sisi wachungaji tulipaswa tuifanye. Sikia jamani, hawa watu wanafanya kazi ambayo sisi wachungaji tulipaswa tuifanye. Na mimi mchungaji kabisa, kwa moyo mmoja kabisa, kwa moyo mweupe kabisa, bila huruma, bila aibu, Ninaenda kuchukua mshahara ambao huo mshahara ni zaka za watu wa Mungu ninachukua, lakini pia sifanyi chochote kwenye mioyo yao kuwatahadharisha, kuandaa kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Ni aibu kubwa sana. Mchungaji kama huyo alipaswa aseme hivi, kama angekuwa na akili timamu na roho ya Mungu na huruma na upendo, angesema ndugu yangu wewe unayehubiri ujumbe wa malaika watatu, ni kwa nini kwanza umeamua kuriski maisha yako namna hii? Ni kwa nini umeamua kuhatarisha maisha yako namna hii kwa kutangaza huu ujumbe? Sasa mimi kuanzia leo, ule mshahara ambao ninapokea kama ni 800,000, kama ni 700,000, 600,000, 300,000, nitakuwa nakupatia nusu ndugu yangu. Hey, sijasema unipe, hata hivyo huwezi kunipatia. Shida mabaya ni kupenda pesa eti eh? Lakini mchungaji anakubali kupokea fedha kwa moyo mweupe kabisa bila wasiwasi wowote. Hata anathubutu na kuzuia sasa ule ujumbe ambao unawaandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Ndio maana Mwokozi akasema, ole wenu Mafarisayo wanafiki kabisa, kwa sababu mnawazuia watu wasiende katika njia ya uzima. Nyinyi mwenyewe hamuendi, lakini wale ambao wanataka kwenda mumewazuia njia, mumeiba ufunguo wa maarifa. Inasikitisha sana ndugu zangu. Mungu atusaidie sana, na tunafanya wizi mkubwa sana kwa kuibia washiriki zaka ambazo wanazitoa, na washiriki nao wamepumbazwa pakubwa sana, hata ukiwaambia hawaelewi, hawaelewi, hawakubali. Na kikweli unamwambia bana unaibiwa. Cha ajabu, badala ya kusema ndugu asante kwa kuniambia naibiwa, anaanza kusema wewe ndio mwizi, ambaye unamweleza ukweli kwamba mwizi ni huyu hapa. Shetani ameiba ujumbe. Hapa maandiko yanasema Wayahudi viongozi wakawaambia watu, mbona mnamsikiliza huyu? Jamani, ikiwa Yesu aliambiwa hivyo, sisi je, si zaidi sana? Na watu wanadhani kwamba eti Yesu angekuwepo nyakati zetu hizi wangemsikiliza. Niwaambieni kitu, wasingemsikiliza hata kidogo, kwa sababu ujumbe ambao Mwokozi angehubiri tena ungekuwa ni mkali kuliko hata huu, ungekuwa ni ujumbe mgumu kuliko hata huu. Hebu tuendelee mbele kidogo tuone katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Hii haikuwa kwa Mwokozi tu, kwa nyakati zote, hata sasa ni vile vile. Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Hapa tunakutana na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Paulo. Paulo alipokuwa akihubiri, maandiko yanasema hivi, alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Hey, akaambia Paulo una wazimu wewe, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo akasema, sina wazimu e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Kumbe mtu anayenena maneno ya kweli tena ya akili kamili anaonekana ana wazimu. Anaonekana hivyo katika wale ambao wanadai ni watu wa Mungu, wanamuona hivyo, lakini pia hata wafalme wa dunia wanaweza wakakuona hivyo. Sio akili ya kawaida kuachana na kazi ya kidunia, kuachana na mifumo ya kidunia, kuachana na elimu za kidunia zote hizo, kuachana na chakula cha kidunia. Yaani watu wanakula chips kuku, eh? Wanakula chips kuku, wanaagiza pale moja baridi, moja moto, wewe unasema unajua kutokana na afya inavyosema, mashauri anasema juu ya wakili wa afya zetu kwamba hatupaswi kutumia vyakula hivi. Unaonekana kimsingi akili yako haijakaa sawa sawa. Ujumbe huu hauwezi ukaeleweka kwa mtu ambaye hataki kuyafuata mapenzi ya Mungu. Utaeleweka kwa wale tu ambao wana nia thabiti ya kufanya mapenzi ya Mungu. Basi ndugu zangu, natamani tutazame nukuu hii kwanza kabla ya kusoma kitu fulani hapa kizuri sana. Hebu tuone hapa. Anasema hivi katika Evangelism ukurasa wa 195. Nabii anasema hivi, hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu. Hatari za siku za mwisho ziko mbele yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu kwa hatari walionayo. Kumbe hata sasa kuna hatari ambayo watu wako nayo, na maandiko yanasema katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu kwa hatari hiyo. Kazi gani hiyo? Ni kazi ya uinjilisti. Anasema mbele hapa, hebu tusiache kugusa yale matukio muhimu sana ambayo unabii umedhihirisha au umeonyesha. Kumbe nilisema hapa mapema kwamba kwa sasa Mungu hajatoa nuru ya kujua siku wala saa ya marejeo yake, wala siku na saa katika matukio yanayokuja hivi karibuni, bali Mungu ameonyesha tukio linalozungumzia hapa ni tukio la amri ya Jumapili.